Ni mnafahamu hadhara hii toka imeanza, mgeni wake rasmi ni shekhe wetu wa mkoa. Leo hayupo. Ina maana maulidi yake mwaka jana ya mwaka jana ndio yalikuwa ya mwisho. Salieni Mtume Muhammad. Mtume wetu Muhammad anasema idha sallaita fasalli salatan muwaddi'an, unapoingia katika sala usali sala ya kuaga. Ukiisali ya dhuhuri ujue yawezekana usikutane na dhuhuri nyingine. Ukibahatika kusali alasiri basi uage, yawezekana usikutane tena na asiri nyingine. Ukisali magharibi vile vile yawezekana usikutane na magharibi. Sasa hata hivyo, kwa maana hiyo Mtume anakusudia ukiingia kwenye ibada yoyote basi aga, fanya vizuri zaidi, yawezekana ndo ibada yako ya mwisho. Saleni Mtume Muhammad. Ninapenda kusema maneno haya kwa sababu yawezekana ni kweli, na sio yeye tu, hata msimamizi wa kaya hii alikuwepo miaka yote, mwaka huu hayupo. Inna lillahi. Tuwaombee Mungu kutokana na maulidi ya mwaka jana ya mwisho, basi iwe ni mema na ni thawabu mezani ya Mwenyezi, mezani mbele ya Allah iwe ni nzito. La pili, Waislamu, hakuna ibada nyepesi, hakuna ibada nyepesi kama maulidi ya Mtume Muhammad. Alafu yamewekwa kwenye mezani kubwa. Na waomba sana, ukialikwa kwenye maulidi nenda ndugu yangu. Miongoni mwa ibada nzito zenye kukuwekea mezani nzito ni maulidi ya Mtume Muhammad. Kwa sababu siku moja ninatoa hadithi hii mara nyingi kuwaelekeza waumini watambue nukta ile. Siku moja mtu katika masahaba anaambiwa na mwenzake, kaifa asbahta, umeamkaje? Anasema asbahtu uhibbu alfitna, mimi bana nimeamka napenda sana fitna, nimeamka kazi yangu mimi ni kupenda fitna. Salieni Mtume Muhammad. Ile sahaba akashangaa, wewe umeamka leo unapenda fitna, unaacha kufanya mambo mema. Akasema fataajab an hadha, unashangaa kwa hili? Wali fil ardi ma Allahu fi sama, unashangaa mimi napenda fitna, mimi ninayo mambo mazuri hapa duniani, Mungu hana. Salieni Mtume Muhammad. Yule sahaba akazidi kuchanganyikiwa, hivi kuna mtu ana jambo zuri kuliko Mungu? Yaani huyu ana jambo zuri kuliko la Mungu, ni mtu wa aina gani wewe? Mbona unazidi kutupa mipaka ya Allah au kupetuka mipaka ya Allah? Akaambia usishangae bwana, wa ana usalli bila udhu. Basi la mwisho nikwambie, mimi nasali bila udhu. Yule bwana akasema inna lillahi. Salieni Mtume Muhammad. Imekwenda wakaendelea kuvutana, akakutana na Sayyidina Ali karramallahu wajha, na mtu huyo anayemwambia ni Sayyidina Umar. Mnajua Umar alivyo. Huyu bwana amesema ana jambo zuri Mungu hana, na anasali hana udhu. La tatu nini? Saleni Mtume Muhammad. Anapenda fitna. Sayyidina Ali, hebu tuondolee huyu bwana, mimi nahitaji nimkate panga leo, tuondolee mushkili huu. Yule bwana akamwambia ala mahalan, nenda taratibu. Huyu bwana alichokusudia anapenda fitna. Mungu amesema ndani ya Qur'ani, innama amwalukum wa auladukum fitna. Saleni Mtume Muhammad. Mungu anasema hakika mali zenu, wake zenu na watoto wenu ni fitina. Labda niwaulize, wake ni fitina, mali ni fitina au si fitina? Watoto sasa si wanafitinisheni kweli kweli. Msaleni Mtume Muhammad. Alipopata jibu lile, ilibidi sasa yule bwana Umar asira zikapungua, kwa sababu leo hakuna mtu anayependa asiyesema anaichukia mali. Tunaipenda wote mali, tunapenda wote watoto. Leo hawali hatuli kwa sababu ya watoto wetu, hatuli hatulali kwa sababu ya wake zetu. Inna lillahi. Saleni Mtume Muhammad. Yule bwana alikosea? Alikosea? Haya, akasema hilo nimelijua. Ananambia huyu ana jambo zuri duniani Mungu hana.
Saidina Ali akamwambia, bwana huyu alichokusudia ni mke. Alichokusudia kwamba yeye ana mke lakini mtoto hana nani, Mungu hana nini? Labda nikuulize, Mungu ana mke? Msalieni Mtume Muhammad. Msalieni Mtume Muhammad. Sasa usikasirike, huyu bwana alichokusudia anapenda, ana jambo ambalo alilonalo duniani, naye ni mke, wakati Mungu hana. Wala usipate tabu, alichokusudia ni hichi. Msalieni Mtume Muhammad. Haya, akasema hayo mawili nimeyajua, hayo mawili nimefanya nini? Nimeyafahamu. Anasema anaswali bila udhu. Msalieni Mtume Muhammad. Alipofikia hapo, Saidina Ali alicheka, alitabasamu. Msalieni Mtume Muhammad. Anasema alichokusudia hapa ni swala ya Mtume Muhammadin, ni sala pekee ambayo Mungu ameiweka fursa mtu aswali kama alivyo, amswalie Mtume Muhammadin. Jamaa, mnanielewa? Hivi unaweza kusema hivi, mimi nikisalia mswalieni Mtume mwanya akaranjo nendo hora uzu ndio nijohanya sallallahu alaihi wasallam. Mswalieni Mtume Muhammad. Hii ni fursa pekee kwa ummati Muhammadin, kwa maana tuendelee hii ni fursa, na yoyote anayemswalia Mtume, la kwanza kwa mwanaume anakuambia hivi, ukimswalia Mtume mara moja unapewa mwanamke wa peponi, hurul ain. Tuko pamoja? Mswalieni Mtume Muhammad. Lakini kwa mwanamke anasema anapomswalia Mtume, yeye yule huru aini aliandaliwa juu ya kumnyang'anya mme wake, yeye ndo anaondolewa huru aini, anapewa yeye, anakuwa ni yeye. Mswalieni Mtume Muhammad. Sasa niwaombe kina mama, mswalieni sana Mtume. Uzuri wa huru aini ambaye angelipewa huru aini abaki kule mume wake, uzuri ule anapewa mwanamama kwa sababu ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nawaambieni tuna bahati. Ingiliwezekana sisi maulidi haya ni kila siku. Nilichoshangaa mimi hapa Afrika ni Kenya, Mamburui, Lamu kule, wenzetu wanasoma maulidi kila siku. Tunaulizana na wenzetu, ukienda unakula vyakula vingi, maji mengi, hakuna duka, lakini watu hawajalala na njaa, kila siku wanamswalia Mtume Muhammadin. Kumbe tumeacha kitu kizito, tumeacha jambo zuri, watukufu. Nukta ya pili, naomba nukta ya pili ndio nimalizie, tumpende Mtume Muhammad.
Ndugu zangu, jambo hili ni kubwa mno. Sisi ambao mmetupa dhamana viongozi wa kiserikali, tuna imani zetu. Serikali inapokuwa haina dini, lakini watu wake wana dini, na watu wake ni sisi mliotupa dhamana, na kwa imani hizo hizo zile zinazotuongoza kuiongoza serikali. Shughuli kama hii ni shughuli kubwa mno. Ni vizuri nikaeleza jambo ambalo kwenye jamii limechukua nafasi kubwa sana. Utakuta tunasherekea sikukuu zetu za kuzaliwa, lakini kaangalia ile sherehe ya siku ya kuzaliwa wanayosherekea, huwezi kuona mahali wanamtaja Mwenyezi Mungu, huwezi kuona mahali wanamtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jukumu kubwa aliyekuwezesha kufika kwenye hiyo shughuli ni Mwenyezi Mungu. Leo mimi nimejifunza jambo kubwa sana katika familia hii, lakini katika mji huu, na nimekuwa nikishiriki maeneo mengine. Sheikh wa wilaya amekuwa akinialika akifanya yeye, lakini na leo wote pamoja tumealikwa hapa, akanipa dhamana hii. Sheikh, nakushukuru sana katika kujifunza huku, maana yake ni jambo ambalo tunapaswa sisi Waislamu tulisimamie kwa kadri tutakavyojaliwa uhai na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, hadhara hii ni kubwa, hadhara hii imeheshimika sana. Hadhara hii ukiona watu wamefika, wamefika wakiwa wanatambua umuhimu wa kuja hapa. Na mimi nataka niwaombe, niko tayari kushiriki hadhara nyingine yoyote itafanyika popote, wala msisite. Shekhe wangu Alifa hakunialika kwa sababu ni kijana wake ama jirani ama kiongozi.
Alinialika akijua kabisa ninamwalika mtu sahihi wa kuja kushiriki hapa, na amenialika akiwa anajua tunachokifanya hapa pia kitujalie na sisi tuliopata dhamana kuweza kuongoza vizuri. Na tunafahamu nchi yetu tangu imeanza uongozi huu, tangu uhuru mpaka sasa tumepitia maeneo mengi, tumepitia mambo mengi, lakini jambo kubwa tunaloendelea sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu ni nchi kuendelea kuwa na amani na utulivu. Na amani na utulivu kwa sehemu kubwa sana inaimarishwa na viongozi wa dini na sio watu wengine. Tukiendelea kumwamini na kumwabudu Mwenyezi Mungu, maana yake nchi yetu itaendelea kuwa tulivu. Tunatambua hapa nyuma tumepita katika mapito magumu sana. Katika kipindi kifupi haijawahi kutokea, tumeondokewa na rais wa nchi Dr. John Pombe Magufuli, na baadaye ameingia mama yetu Mama Samia Suluhu. Ni kazi ile ile, chama chetu cha Mapinduzi ambacho tumekipa dhamana ndicho kinaendelea kusimamia misingi bora ya kudumisha amani na utulivu na kuendelea kuamini kwamba watu wanaowaongoza ni watu wenye dini. Na mimi nataka niwaondoe hofu kwamba mama yetu anatambua vizuri, na ninyi mnafahamu ni muumini mzuri sana wa dini yetu ya Kiislamu. Tuna kila sababu ya kuendelea kumuunga mkono na kumuombea aweze kutuvusha salama kama mtangulizi wake alivyoweza kutuvusha.